Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Big Chawa, wewe Big Chawa. Hilo Big Chawa ni jina langu mwenyewe nimelitoa.
Ulimbless mdogo wako. Si ndio?
Nimekubless lini? Inabidi unilipe. Eh bwana, hebu sikiza, naongea na ulinzi wa Maisha Club.
Mwamala upo.
Umenihakikishia ulinzi wangu baada ya kusema macho siimbe nyimbo yangu. Ulinzi wangu utakuwa sawa?
Ulizito kwa sawa TID, si ndio?
Sasa hivi nasikia kuna watu wanasema nyinyi upande huu niko sawa.
Uko sawa. Uko sawa. Uko sawa. Na wanaoimba nyimbo zako unawaambiaje saizi TID?
Hivi kwa mfano Big Chawa, wewe umesema nimekubless jina langu.
Mdogo wako wa kambo mimi.
Wewe una kesi moja na Benpol.
Benpol. Really?
Nasikia ujamaa kwenye concert moja kubwa sana, alafu ilikuwa na sponsored. It's been very sponsored. Wamemlipa hela nyingi, lakini kwenye nyimbo zake alizofanya katika playlist yake kaweka nyimbo yangu, anaimba nyimbo yangu.
Really?
And those sponsors, they don't work with me. They don't like me.
Kabisa.
Because I'm not performing, I'm not dead. How can you put these guys sing my songs all over and you paying them? What about me? Do you pay me anything? It's a logic. Hebu fikiria, wao wanaimba, wamewalipa. What about my copyright? Kwa hiyo ni makosa, ni makosa kwanza.
Na TID yupo.
Na ni makosa, na nitaongea na wakuu, kabisa na watanipa mwongozo. Asante sana.
TID sio kwamba wanatoa tribute kwamba tuna bless na kukubali nyimbo zako tuja nini heshima.
Hapana, hapana, hapana. Hakuna heshima hiyo. I'm not dead. Angempiga nyimbo ya Juma Nature au nani? Kuna nyimbo Mr.
Au Kingwendu.
Paul, Mr. Paul. Angeimba nyimbo ya Mr. Paul, Mr. Paul au Lady Jaydee.
Yeah.
Angeimba nyimbo ya Mr. Paul, Lady Jaydee, ningejua yeye anapenda muziki. Lakini yeye alichokifanya ni kuonesha kwamba how weak he is.
Tukifungua file. Nani huyo?
You are gay guys.
Mnyama. Kwa hiyo tukifungua faili kama miamala mingapi inabidi tumdai?
Baada ya kuongea na wanasheria wangu ndo nitajua.
Inaweza kawa ni zaidi ya milioni 100.
Kwani yeye analipwa na masponsors wake kiasi gani hadi anaimba wimbo wangu? Masponsors wake na wanilipe na mimi because he's using my rights.
Zamani TID ulikuwa unaimba nyimbo za Case Missing You.
Case is an American guy and he's not like this guy.
Ah, ambaye asa Benpol sasa hizi anakusikiliza kwenye Planet Bongo, anakusikiliza.
No. Oh, baki na master.
Kazi mnyama kasha mind sasa.
Mizo, baki na master.
TID mnyama mzee Kigogo.
Namsikia Big Chawa. Kuna kitu inabidi ukisikia.
Kiguse kwanza.
Mizo, nimekwambia utakuja na master. Anamaliza hesabu. You see this shit.
Breaking news exclusive on the Big Chawa. Mzigo hapa wa TID mnyama. Gusa huu mnyama.
Hebu subiri.
Vita mikasa vilipozidi tukagombana, kumbe siko beni kasa, usidanganywe wanafanana. Mapenzi mazuri unayempenda ajitoe, sikufanye kivuli kakutenda jiokoe.
What?
Iwe Isa mawesi, sema wapi kufate tubonge, taka nikupetipeti
Bonge.
Wenye roho mbaya wanywe vidonge,
Vidonge.
gari mindoze
nikuinue hata kama kibonge.
Kwa penzi lako nitabeti, taiba pesa kwa baba nikuonge. Hivi vita vya mapenzi utaniua,
Huyu anaitwa Rich Mavoko man. Rich Mavoko nimemshirikisha hiyo ngoma yake.
Hiyo ngoma inaitwaje?
Hiyo ngoma nitapokuletea kwenye radio yako ndo nitakwambia.
Give me a five mnyama.
Hai.
You are the best all over, yani mnyama. We got much love for you.
Asante.
Tutamwambia Benpol sawa?
Narudi.
Chawa mnyama hapa anaachwa na gari baada ya ratiba. Mwanangu, you good?
Poa tu mwanangu.
Mwanangu cousin, wakati nikipiga soda mnyama hapa, huyu ni chawa wake, amekula dress fine, amependeza, kaachwa na gari.
Yeah.
Imekuwaje imekuja kwenye bata mnyama na kuacha?
Ratiba tu zimeingiliana. Mimi msanii wake bwana, anaitwa Mizo.
Alafu yuko na baby pale ndani.
Yeah, mtoto mzuri, mtoto mzuri, mtoto mzuri.
Kwa sababu anaenda na baby saa hizi kusikojulikana, kufanya isiyojulikana na watu wasiojulikana, ndio maana amekuacha.
Amna, unajua nikwambie kitu moja. Hapo nyumbani sio mbali.
Big Chawa niko kundi.
Jamani. Cousin, usimtaji. Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Chawa.